Habari za leo, habari za kazi. Ya nina mambo kama saba hivi ya kuyazungumza, lakini sio marefu, mengine ni taarifa tu. Lakini nianze na kuanza kuwashukuru kwa kuja. Nadhani attendance ni nzuri. Sasa na ajenda ya kwanza nataka niiweke ya mwisho ili tuende pamoja. La kwanza nataka niwaeleze tu kwamba tuko kwenye wiki ya mwananchi ambayo uzinduzi wake tumeufanya Dodoma juzi tarehe 22, nadhani baadhi yenu mliona. Kwa hiyo sasa tuna shughuli za kwenda moja kwa moja mpaka Jumapili ambayo tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Tutacheza na timu kutoka Burundi, inaitwa Aigle Noir. Kwa hiyo watakuja, wameshakubali mwaliko, kwa hiyo tutakuwa na mechi pale uwanjani. Muda saa ngapi itategemea na baada ya kuongea na Azam, watuambia muda ambao ni sahihi ni upi kulingana na programu yao. Kwa hiyo ya kwanza ni hilo kwamba tuna wiki nzima hii ya shughuli, na kubwa ni zile shughuli za kijamii. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo wa shughuli nchi nzima. Kwa hiyo yale matukio mtayaona kupitia kwenye app ya Yanga, kwa sababu kila mkoa utakacho wanakifanya basi kitaonekana. Kwa hiyo nidhani kwamba la kwanza ni kwamba tuna wiki ya mwananchi na tumeanza Dodoma, Alhamisi tutakuwa Zanzibar, kwa sababu tunafanya kazi sehemu mbili za muungano, na Jumapili ndio itakuwa kile kilele ambacho itakuwa na matukio mbalimbali kabla ya climax ya ile mechi ambayo itacheza na jamaa hao wa Burundi. La pili nataka nizungumzie tu wana Yanga kuhusiana na usajili. Usajili unaendelea vizuri na nataka nisaidie tu kufafanua lile zungumza Dodoma. Wachezaji wale ambao tuliwahitaji, wale wa ndani na wale wa nje. Wale wa nje, wale wote ambao walikuwa wametangazwa tayari, wale washambuliaji wanne na kiungo mkabaji, wale wote tushamalizana nao. Ni swala la kuja. Kama ambavyo kaimu katibu mkuu aliwahi kusema kama wiki mbili zilizopita kwamba usajili tulishamaliza wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo, na swala tu la kuja, bado wale wawili wanakuja. Kwa hiyo nje ya haya mengine ni kwamba usajili tulishakamilisha kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo. Sasa tunaendelea na mazungumzo kwa sababu tuna nafasi. Tumesajili watu wanane kutoka nje, tuna nafasi ngapi? Mbili. Hizi ndizo ambazo tulisema juzi Dodoma kwamba sio kwamba hawa wale wanane basi kati yao wawili wameshindwa kuja sababu ya hela haipo, hapana. Wale wanane tuliosema wale wapya wote ni kwamba tulishamaliza, ni swala tu la tiketi pamoja na kuja. Isipokuwa sababu tuna nafasi nyingine mbili. Tulichozungumza pale Dodoma ni kwamba wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika na wapenzi wachangie hizo nafasi mbili tuzitumie. Kwa hiyo haina maana wale tuliyosema wanakuja basi wamekwama, hapana. Yule mchezaji striker kutoka Ghana na yule wa Angola wanakuja, tulishamalizana nao, swala tu la muda uliokuja. Kwa hiyo tuna nafasi zile mbili ambazo tulisema kama uongozi katika kumpa nguvu mdhamini wetu, basi watu wachangie tuweze sisi kukamilisha wengine. Lakini sio swala kwamba wale wawili wameshindwa kuja kwa sababu mchango hujafanyika, hapana. Kwa hiyo ni kikubwa ni ufafanuzi, mipango ile ya wale wachezaji wapya wote wa ndani na wa nje ambao tulianza nao mazungumzo muda mrefu, ile ilishakwisha. Tuna bonus, tuna nafasi mbili bado zipo, na sisi tukasema okay, na wananchi na wenyewe wachangie. Kama mwaka jana waliweza kuchangia kusajili watu 10, basi hata mwaka huu wanaweza kusaidia kuchangia ili angalau kumpa nguvu yeyote yule ambaye anatudhamini. Kwa hiyo nataka nifafanue ile. Ya jingine ni masuala ya transformation, kwenda kwenye mabadiliko. Kama mnavyofahamu, lengo letu, dhamira ya uongozi ni kwenda kwenye mfumo mpya wa usimamizi wa timu. Tuachane na staili hii ya mwenyekiti, katibu mkuu. Tuko vizuri hasa baada ya kusaini mkataba ule na wale watu wa La Liga na Sevilla. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tuna imani ifikapo mwisho wa mwezi huu tutapata andiko la kwanza. Tutapata andiko la kwanza la mfumo tarajiwa wa namna kuendesha nini klabu yetu. Sasa baada ya ile andiko kuwa tayari, kitakachofuata baada ya pale ni kurekebisha katiba ya Yanga ya mwaka 2010 iendane na mfumo pendekezwa. Kwa hiyo kama kila kitu kitaenda sawa, naambia tu wana Yanga kwamba tunaendelea vizuri, Mazungumzo kati ya sisi Sevilla pamoja na La Liga mwisho wa mwezi huu tunategemea tupate andiko la kwanza, itafuatiwa baada ya pale tutapata masuala haya ya katiba irekebishwe. Tukisharekebisha vyote viwili vile, tukawa na maandiko yale mawili, tutaitisha hapa mkutano mkuu wa matawi kwa ajili ya kupitisha kwenye andiko la kwanza la katiba pendekezwa na andiko la kwanza la muundo pendekezwa. Baada ya pale tutawapa nafasi waende kwenye matawi yao wakajadili vyote viwili, katiba pendekezwa na muundo pendekezwa, kwa muda wa wiki 3. Kwa nini tunafanya vile? Hii ni timu ya wananchi. Tungetaka wahusike, washiriki kwenye mchakato huu kwa uwazi na kwa ushirikishi. Nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo ni muhimu. Hatuwezi kwenda haraka haraka, hatuwezi kuwaficha watu kitu. Kwa hiyo nalo hilo tunaendelea nalo vizuri. Jingine nataka niwaambie ni kuhusiana na rufaa yetu kwenda FIFA. Leo tutafanya submission ya rufaa kule kwenda CAS kuhusiana na swala lile la utata wa Morrison. Kwa hiyo hatukuwa tumenyamaza sababu tumeamua kuliacha, hapana. Tulikuwa na kwenda na taratibu za ufunguaji wa kesi kule. Leo tutakamilisha, tutafanya submission ya rufaa ile, tuone kule na wenzetu kule wataamuaje. Kwa hiyo nidhani taarifa hizo ni muhimu mkazielewa kwamba tuna wiki ya mwananchi, tuna mechi na timu ya Burundi, tuna shughuli mbalimbali wiki nzima hii huku bara na visiwani, na kule visiwani tarehe 28 tutashiriki, 27, na haya mengine ambayo yanahusiana na muundo na mabadiliko na swala la usajili limeenda vizuri. Wale wote ambao tulikuwa tumeshaongea nao na wale wawili ambao hawajafika, usajili ulishakwisha. Tulichokiomba tu wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika kwa kuendelea kuchangia. Tukipata hizo nafasi mbili tu slot in. Kama hazitapatikana muda huu, kuna dirisha dogo ambayo sio jambo baya. Na mwisho kuambia wanayanga kwamba kesi ya FIFA ipo, leo tunafanya submission kule CAS.